Mambo vipi? Ni Alhamisi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2024. Arsenal hiyo jana usiku iliwacharaza mabingwa wa Bundesliga Bayer Leverkusen 4-1 katika mechi ya kirafiki ambayo ilichezwa ugani Emirates. Wanabunduki walishikilia uongozi wa 3-0 katika kipindi cha kwanza. Mabao ya Arsenal yalifungwa na fullback wa Ukraine Alexander Zinchenko dakika ya 8, mshambuliaji wa Ubelgiji Leandro Trossard dakika ya 9 na mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus dakika ya 38. Kisha Mjerumani Kai Havertz akaongeza bao la nne katika kipindi cha pili dakika 65, huku bao la pekee la Bayer Leverkusen likifungwa na kiungo wa Jamhuri ya Czech Adam Hložek dakika 76. Sajili mpya Riccardo Calafiori na mlinzi wa Uholanzi Jurrien Timber hawakujumuishwa kabisa kwenye kikosi cha Arsenal. Kocha Mikel Arteta amethibitisha kwamba Jurrien Timber anahisi maumivu kwenye mguu wake na alichukua tahadhari, ikizingatiwa kwamba msimu uliopita alikuwa nje mwaka mzima akiuguza jeraha la ACL. Kuhusu Calafiori, Arteta amesema kwamba bado ni mgeni na amekuja kwenye mazingira mapya, kwa hiyo itamchukua muda kiasi kuingiliana na mfumo wa Arsenal, lakini huenda wakajumuishwa katika mechi ya kombe la Emirates Jumapili tarehe 11 dhidi ya Olympique Lyon ya Ufaransa, au hata katika mechi ya ufunguzi EPL Jumamosi tarehe 17 nyumbani dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Klabu ya Olympique Marseille imemuulizia mshambuliaji wa Ufaransa Elye Wahi, umri wa miaka 21, kutoka Lens, ingawa haijakata tamaa katika azimio lao la kumsajili mshambuliaji wa England Eddie Nketiah, umri wa miaka 25, kutoka Arsenal. Wanabunduki wamesisitiza kwamba wanataka zaidi ya euro milioni 30, hasa ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya timu nchini England ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili. Ya kwanza ni Brentford endapo atamwachilia mshambuliaji wa England Ivan Toney, na vilevile klabu ya Bournemouth ambayo huenda ikalazimika kumwachilia Dominic Solanke. Inaaminika kwamba Manchester United bado wanamnyemelea mshambuliaji wa England Ivan Toney, umri wa miaka 28, ili kuziba pengo katika safu ya mashambulizi ambayo ina upungufu hivi sasa kufuatia jeraha la Rasmus Hojlund ambaye atakuwa nje kwa kipindi cha wiki 6. United walimsajili mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, lakini hajapata nafasi inayohitajika kufanya mazoezi pamoja na kikosi cha Manchester United kwa maandalizi ya msimu mpya. Tottenham Hotspur wangali wanaendeleza majadiliano na klabu ya Bournemouth ili kumsajili mshambuliaji wa England Dominic Solanke, umri wa miaka 26. Mbali na Arsenal, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City pia wanamvizia winga wa timu ya taifa ya Ureno Pedro Neto, umri wa miaka 24, kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers. City wanapanga kumsajili Neto ili kuziba pengo litakaloachwa na mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez ambaye anajiunga na klabu ya Atletico Madrid nchini Uhispania. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amethibitisha kwamba kiungo wa England James McAtee, umri wa miaka 21, atakabidhiwa rasmi mkataba ili kusalia Etihad na kuichezea timu hiyo msimu ujao. McAtee aliichezea Sheffield United kwa mkopo misimu miwili mfululizo. Liverpool ambayo ndiyo timu pekee EPL haijafanya usajili wowote kwa maandalizi ya msimu mpya, ina imani kwamba itakamilisha usajili wa kiungo wa Uhispania Martin Zubimendi, umri wa miaka 25, kutoka klabu ya Real Sociedad ambaye thamani yake ni pauni milioni 51. Mshambuliaji wa Italia Mateo Retegui, umri wa miaka 25, anajiunga na mabingwa wa ligi ya Europa Atalanta kutoka Genoa kwa euro milioni 25. Endapo watashindwa kumsajili fullback wa England Aaron Wan-Bissaka kutoka Manchester United, basi inasemekana kwamba wananyundo West Ham United watajaribu kumsajili fullback wa Uingereza Kieran Trippier, umri wa miaka 33, kutoka Newcastle United. Huenda Crystal Palace wakamrejesha winga wa Ivory Coast Wilfried Zaha, umri wa miaka 31, baada ya kuruhusiwa kuondoka katika klabu ya Galatasaray ambayo ameichezea kwa msimu mmoja pekee. Palace pamoja na West Ham United wanamng'ang'ania mlinzi wa Uingereza Trevor Chalobah, umri wa miaka 25, ambaye ameelezwa kwamba anaweza ondoka darajani. Fulbeki wa Ufaransa Lucas Digne, umri wa miaka 31, amekataa kujiunga na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray, kumaanisha kwamba atasalia Villa Park msimu ujao. Mabingwa wa ligi ya daraja la pili nchini England Leicester City Wamemuulizia winga wa timu ya taifa ya Uholanzi Steven Bergwijn, umri wa miaka 26, kutoka Ajax nchini Uholanzi. Chelsea ambao wanakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uhispania Samuel Omorodion, umri wa miaka 20, kutoka Atletico Madrid kwa pauni milioni 35. Inaaminika kwamba wanammezea mate kiungo wa Ujerumani Maximilian Beier, umri wa miaka 21, kutoka klabu ya Hoffenheim, ingawa mchezaji mwenyewe nia yake ni kujiunga na klabu ya Borussia Dortmund. Nayo klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani inakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ujerumani Deniz Undav, umri wa miaka 28, kwa euro milioni 30 kutoka Brighton and Hove Albion. Ni mchezaji ambaye aliichezea Stuttgart kwa mkopo msimu uliopita akicheka na wavu mara 18 katika mechi 30. Kiungo wa Ujerumani Marco Reus, umri wa miaka 35, anatua nchini Marekani kutia saini kandarasi na klabu ya LA Galaxy baada ya kuondoka Borussia Dortmund kufuatia kukamilika kwa mkataba wake. Kiungo wa Argentina Facundo Buonanotte, umri wa miaka 19, anajiunga na klabu ya Leicester City kwa mkopo kutoka Brighton. Kocha wa zamani wa Chelsea Mauricio Pochettino anapigiwa upato kuiongoza timu ya taifa ya Uingereza ili kuchukua mikoba iliyoachwa na Gareth Southgate aliyeondoka baada ya dimba la Euro. Na hatimaye duru zinaarifu kwamba kiungo wa Argentina Enzo Fernandez atatwikwa jukumu la kuwa naibu nahodha wa Chelsea msimu ujao chini ya Reece James kufuatia kuondoka kwa Conor Gallagher. Mwisho wa makala leo.